إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu katika imani, yastahiki tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha tukawa ni wenye kufika katika nyumba yake, lengo na shabaha kutekeleza ibada kubwa kama hii ambayo ni ibada ya salatul Jumaa. Na kila mara tagusia na pia takumbushana kuwa na neema, kuwa na ibada ni neema. Kuwa na ibada katika maisha yako ni neema kubwa sana. Kwa hivyo kila unapopata fursa ya kuleta ibada katika maisha yako, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Ndugu katika imani, usiku ninawanasihi wa nafsi kadhalika nafsi yangu pia bitaqwallah, juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, bitibai alawamiri, tujitahidi kufuata maamrisho za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna ambayo kwamba sheria yataka, na tujitahidi kuepuka makatazo kisawasawa. Na haya mambo mawili ndiyo upeo au kilele juu ya juu kabisa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale wewe unajitahidi kuleta maamrisho ya Mwenyezi Mungu katika nafsi yako, na pale wewe unajitahidi kuepuka yale makatazo kiasi ya uwezo wako, basi hapo wewe utakuwa na uchaji Mungu mkubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu katika imani, leo tutakumbushana huququl muslim, haki ya Muislamu. Sisi ni Waislamu na tuko na haki. Kila mtu ako na haki kwa mwenzake. Mimi niko na haki kwako na wewe pia uko na haki yako kwangu mimi. Na hii ndio Uislamu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni mandugu. Na ilichofanya sisi tuwe ni mandugu ni kalimatu tauhid, ni hii kalimatu la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Sote tumesema haya maneno kupitia ulimi wetu na tukaamini katika moyo wetu kwamba la ilaha illa Allah. Na maadamu sote tumekubaliana, sharia inatuambia innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni mandugu. Waishi kwa ndugu ya Uislamu, waishi kwa kupendana, waishi wakifeel na wakijisikia ile ndugu ya imani, kwa sababu ndugu ya imani ni ndugu ambao kwamba ni nzito Kwamba watu wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, katika hadithi ya Abi Huraira, qal, amesema Abu Huraira, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haqqul muslim ala almuslimi sittun, haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake sittun, ni mambo masita. Haki yetu sisi ama haki ya mtu Muislamu kwa Muislamu mwenzake sittun, ni mambo masita. Ya kwanza, idha laqaitahu fasallim alayhi, unapokutana na Muislamu msalimie. Ni jambo dogo sana, msalimie ndugu yako Muislamu. Idha laqaitahu, unapokutana na Muislamu mwenzako, fasallim alayhi, mpatie salamu. Hii ni katika mambo ambayo kwamba yaleta mahaba na mapendo katika jamii, na ni haki ya mtu Muislamu. Idha laqaitahu fasallim alayhi tasliman shar'iyyan, salamu za kisheria. Nikisema salamu za kisheria, kila community iko na salamu zake za kidesturi na za kimila, lakini salamu iliyokusudiwa hapa ni salamu za kisheria. Kwa sababu gani? At-taslimatu shar'iyya ibada, salamu za kisheria ni ibada. Salamu za kisheria ni ibada. Nikisema ni ibada, unapomsalimia mtu kisheria huandikiwa thawabu, na yeye anapokujibu yeye pia anaandikiwa thawabu. Lakini zile za kisheria, zile za kiada ni salamu, lakini sheria haijatambua. Kwa ajili gani? Waarabu walikuwa na salamu zao kabla al-bi'tha, kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaletwa, hajatumwa. Waarabu walikuwa na salamu zao, walikuwa wanasema im sabahan im masaan, yani habari ya asubuhi, habari ya jioni. Imma sabahan, yani ni habari ya asubuhi, imma saan, habari ya jioni, walikuwa nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja, lakini ameleta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo unapokutana na ndugu wako Muislamu, fasallim alayhi, msalimie kisheria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yeye anakujibu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni salamu na ni ibada. Ukimwambia mwenzako assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja na wewe, unamuombea assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja na wewe, wa rahmatullahi, na uwe na rahma ya Mwenyezi Mungu, wa barakatuhu, na uwe na baraka ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja na wewe. Na yeye pia anakujibu the same same, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wewe pia kuwa na amani ya Mungu na rahma ya Mungu na baraka zake. Kisha zaidi ya hapo sasa waandikiwa thawabu. Wewe uko katika hiyo ibada, in that second, katika hiyo dakika wewe uko katika ibada. Kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa msikitini, mmoja akaingia msikitini akasema assalamu alaikum, akaketi. Alipokaa Mtume akasema lahu al-ashru, akona 10 yule. Mwingine akaingia assalamu alaikum wa rahmatullah, Mtume akasema lahu 20. Mwingine pia akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Mtume akasema lahu 30. Kwa hivyo salamu ina vigawanyo vitatu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo ukisema assalamu alaikum waandikiwa thawabu 10, wa rahmatullahi thawabu 10, wa barakatuhu 10. Kwa hivyo zote ukichanganya inakuwa thawabu 30. Kwa hivyo wewe hapo ukimwambia mtu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, uko na tayari thawabu 10. Kwa hivyo ni maombi na ni ibada hapo kwa hapo. Kwa hivyo idha laqaitahu fasallim alayhi, unapokutana na ndugu yako Muislamu msalimie. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha nidhamu ya kusalimiana. Ametufundishaje? Asaghiru ala alkabiri, mtu mzima mtoto mdogo amsalimie mtu mzima.
Wewe ni mtoto mdogo, ukikutana na mzee barabarani, mtoto mdogo ndio anaanza kumsalimia mtu mzima kwa kumwambia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na mzee pia unamjibu hivyo hivyo, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na watu wachache wanasalimia, wanaanza kuwasalimia watu wengi. Mko watu wawili, mmepatana watu watatu, nyinyi watu wawili munaanza kuwasalimia hawa watu watatu ama wanne, munawaanzia kwa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na wale watu wengi pia wanakujibu wa alaikum salam. Warakibu ala almashi, na ikiwa wewe uko juu ya kipando, uko juu ya Honda, uko juu ya gari, uko juu ya mnyama watembea, ukawapita watu wakitembea kwa miguu, wewe ulioko juu ya kipando, iwe ni gari iwe ni chochote, wewe ndio unawaanzia hawa watu salamu, unawaambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walmaru ala almashi, na mtu anayepita anawasalimia wale ambao kwamba wamekaa kando ya barabara au wamesimama. Wewe unatembea na kuna watu pale wamesimama, wewe ndio unaanza kuwasalimia. Kwa sababu gani? Wewe ni mpita njia na wale ni wenyeji wako hapo ama wamesimama, unawaambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ukiingia mji pia wewe ndio unaanza kuwasalimia wanamji kwa kuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillah, salamu iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, mubaraka, tena ina baraka, tayyiba, tena ni nzuri. Salamu kama hii min indillah, imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Unapoingia nyumbani kwako, wewe ndio unaanza kuwasalimia wana nyumba wako kwa kuambia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo hii salamu ni imetoka kwa Mwenyezi Mungu, Mungu ndio ameridhika. Kwa hivyo unasema assalamu alaikum. Kwa hivyo katika haki ya Muislamu, idha laqaitahu fasallim alayhi, unapokutana na ndugu yako Muislamu msalimie, maa ziyadati tabassum, kisha ucheke, smile kidogo, kuonyesha furaha, kuonyesha furaha. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema at-tabassum fi wajhi akhika sadaqa, kule kuismail, kucheka katika uso ya ndugu yako Muislamu ni sadaka, waandikiwa thawabu. Kwa ajili gani? Wewe waingiza furaha katika nyoyo ya Muislamu mwenzako, na yeye pia ana furaha baada ya kukuona wewe. Kwa hivyo hii ni katika haki na ni katika adabu ya jamii wanapoishi pamoja. Kwa hivyo ukimkuta ndugu wako Muislamu unamwambia assalamu alaikum, na yeye pia anakujibu. Allah anatuambia wa idha huyitum bitahiyya fahayyu bi ahsana minha au rudduha. Unaona eh? Na mnaposalimiwa na salamu ya Kiislamu, fahayyu, jibuni, bi ahsana minha, kwa mazuri zaidi, au rudduha, au mjibu vile vile. Yani mtu amekwambia salamu alaikum, wewe inatakikana ujibu vizuri zaidi kwa kumwambia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeye ameleta shortcut salamu alaikum, maana yake siku hizi tumezoea salamu alaikum. Wewe lakini fahayu bi ahsana minha, jibu vizuri zaidi kushinda ile yake, au ruduha, au mjibu vile vile wa alaikum salam, lakini vizuri kwa ajili ya kutaka thawabu. Wewe unajibu vizuri zaidi kwa kumwambia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mara nyingine mazoea yana shida, tumezoea wa alaikum salam wa alaikum wa alaikum salam, tumezoea hivyo, lakini itakana sasa wewe ujifundishe, unapotoa salamu maliza. Watu wengine wanakuambia wewe umemaliza yote, sasa sisi tujibu nini? Maana wao hawajui. Mwambie salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, huu kulio bale fetani eh, lakini bado yeye pia anajibu hivyo hivyo wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo hii salamu ni salamu ya kisheria, ni salamu ya Uislamu, imetoka kwa Mwenyezi Mungu, tena ni mubaraka, Allah ameisifu. Wa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillah. Hii ni salamu imetoka kwa Mwenyezi Mungu, mubarakatan, tena ina baraka, tayyibatan, tena ni nzuri. Hizo zote ni sifa ya hii salamu. Kwa Kwa hivyo hii ni ibada, watu wasalimiane namna hii. Kwa hivyo idha laqitahu fasallim alayhi, msalimie ndugu yako Muislamu. Wa idha da'aka fa'ajibhu, ndugu yako anapokuita muitikie. Wa idha da'aka fa'ajibhu, ndugu yako amekuita nyumbani, ndugu bwana, kesho nimekualika lunch nyumbani, enda, ni katika haki yake. Unaona, hii ni haki ya Muislamu. Wewe ulioitwa na yeye, wewe lazima uitike. Inshallah nitajibu. Na kama uko na dharura hapo hapo useme mapema, bwana, mimi kulingana na programu yangu kesho sitakuwepo, naomba msamaha, lakini siku nyingine nitakuwa tayari. Au unaomba kubadilisha time, bwana, mchana sitawahi, unaonaje? Afadhali nikuje saba kati ya jioni. Unaona? Kwa hivyo idha daaka fa'ajibhu, Muislamu mwenzako akikuita nyumbani kwake, wenda, hata kama ni mtu wa chini. Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yukhalitu alfuqara wal masakin, Mtume alikuwa anachanganyika na maskini na mafukara, anapenda vikao vya maskini na mafukara. Unaona? Hata kama uko nazo, changanyika na wale watu. Kwa ajili gani? Mina tawadhu, ni katika hali ya kunyenyekea na kuona wewe ni mtu wa kawaida. Kwa hivyo katika haki ya Muislamu anapokuita kwake kwa dharura, kwa sherehe, kwa harusi, maadamu laysa hunaka munkarun, hakuna munkar. Mara nyingine unaweza ukaitwa harusi lakini ikawa kuna munkar, unamuudhi Mwenyezi Mungu, ni halali kwa wewe usiende. Na mwambie wazi, bwana, mimi ningekuja lakini mambo kama haya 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 mimi hainaridhishi, ndio sitakuja. Lakini kama mambo kama haya hayatapatikana nitafika. Unaona eh? Zingine ukienda kuna maholi, kuna majimbo, kuna nini, vitu vingine sisi kimazoea tunaona ni mahalali, lakini kwa Mungu ni makero na sharia. Kwa hivyo inatakana iwe ni furaha muqayyadun bisharia, iwe hata kama ni furaha imeambatana na sheria, isiwe ni nje ya sheria. Kwa hivyo idha daaka fa'jibhu, ndugu yako Muislamu akukuita muitikie, mwende msikize, ukuwe naye, pengine kuna mazuri au kuna kitu utasikia kwake. Hiyo ni haki ya pili. Wa idha stansahaka fansahu, katika haki ya Muislamu anapotaka advice kutoka kwako, an-nasiha, anataka advice, mpatie good advice, mpatie nasaha mzuri. Bwana, mimi nimekuja kwako asubuhi hii, nataka kufanya kadha kadha kadha, lakini sasa kile nikijaribu huwa siwezi. Mpatie good advice, nasaha mzuri, kwa sababu ni haki ya Muislamu. Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw, wananasihiana Waislamu kushikamana na jambo la haki, na wananasihiana Waislamu kuwa na subra katika hali nzito. Kwa hivyo ni haki, ni sheria yetu, ad-dinu an-nasiha. Hii dini ni mabliyu, imejengwa kwa misingi ya kupeana nasiha. Ndio utasikia kuna darsa, kuna da'wa, kuna kalamul julus, kuna ziara. Yote haya ni mazungumzo, watu wanazungumza 24 hours. Kwa ajili gani? Hakuna kitu inabadilisha mtu zaidi kama speech, kama watu. Hata dini inatambua namna hiyo. Hata bibi yako akikukosea, sheria inakwambia fa'idhuhunna, kwanza mpatie advice. Amekukosea usimtukane, bwana, mimi sitaki mambo kama haya. Muite kando tena, away from her children, ambaye njoo mke wangu, hii mimi sitaki bwana. Fa'iduhunna, kama hakusikia sasa bibi yako, fahjuruhunna, mgure. Si ugure nyumba, unagura malazi, ile sehemu mnalala pamoja, wewe unabadilisha kitanda kingine, wacha lale peke yake. Unaona sheria vile nasema anasaha hiyo. Baadaye ndio dakika mwisho fadribuhunna, mwachape. Lakini hadithi imekuja ikasema darban ghaira mubarrih, mkiwapiga msiwapasue ngozi. Sasa wewe utajua utawapiga na nini sasa? Ala kulli hal, wa idha stansaka fansahu, ndugu wako akitaka nasaha kwako, advice, patie advice, ni katika haki yake, na wewe amekuja kwako ni haki yako pia. Ujipange sasa, huyu anataka hivi eh? Ama muelekeze kwa wale ambao kwamba ni my special kwa haya jambo.
Wanaohusika hiyo jambo. Kwa sababu gani? Fasalu ahla dhikri kuntum la ta'lamun. Kama haujui, sheria inakwambia waulize wengine. Kwa sababu gani? Kuuliza si ujinga. Kuuliza ni katika hali ya kuondosha ujinga. Amekuja na kuuliza, anataka nasaha kutoka kwako wewe kuhusu jambo fulani na fulani, lakini sasa haujui, usimpoteze. Bwana, ni kweli, lakini haya mambo mimi si mjuzi nazo hivyo, lakini fulani ndugu yetu fulani mzuri, wacha tumpige simu ama wacha tuende pamoja kwake. Unaona, utakuwa umemuondoshia shida, kwa sababu yeye anataka usaidizi. Wa idha atisa, na anapochemua. Unaona mambo madogo haya, lakini haki ya Muislamu. Mtu akisema hachiso, kuchemua. Fahamida Allah, yeye mwenye kuchemua akasema alhamdulillah. Wewe unataka umwambie yarhamukallah, yani Mungu akuhurumie, akuhurumu, akupatie rahma yake. Kwa gani? Idha atisa, yeye amesema hatiso. Sheria inakufundisha inasema sema alhamdulillah, amshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa ajili gani? Haujui ile temperature, ile pressure ilikuwa imetoka na nini, imezunguka ndani ya damu, ikazunguka ikazunguka rotate, dakika mwisho hatiso ukaitoa. Haujui sasa kitu gani hapo imetoka. Sheria inakuambia sema alhamdulillah, alhamdulillah, shukrani ya dhati ni kwa Mwenyezi Mungu. Na wewe ambao kwamba umesikia hiyo alhamdulillah, unamwambia yarhamukallah, Mungu akuhurumie. Amekwambia yarhamukallah, wewe unamwambia yahdikallah, Mungu akuongoze, wa yuslih balak, na mambo yako yote ayatatue. Yuslih balak, afanye vizuri balak, fikra. Albal huwa alfikra, bal ni hali. Mabalu alquruni alula, nipi habari ya karni iliyotangulia. Wa yuslih balak, atengeze Mwenyezi Mungu hali yako. Sasa haya yote ni maombi. Hii yote sheria inatufundisha nini? Ile undugu ya Uislamu, mambo watu kupendana, watu kuwa karibu, ndio sheria inatupatia rahma, watu wahurumiane. Kwa mtu akichemua, lakini usimwambie yarhamkallah mpaka usikie alhamdulillah. Na kama hajasema mkumbushe, bwana ndugu wangu sema alhamdulillah. Maana watu wengine hawajui. Akisema alhamdulillah, unamwambia yarhamkallah. Haya, amenyamaza bado haki yako hujapata wewe. Unamwambia yahdikallah wa yuslih balak, Mungu akuongoze na atengeze hali yako. Sasa haya mambo kama haya yanapita masaa 24 na Allah subhanahu wa ta'ala anajibu. Hii ndio uzuri ya sheria ya Kiislamu. Hii yote inajenga mahaba. Kwa hivyo ila atasa fahamida Allah fashammithu, mwambie yarhamkallah, lakini paka asema alhamdulillah. Na yeye anakuambia yahdika Allah, Mungu akuongoze, wa yuslih balak, na atatue hali zako ngumu, kuondoe kwenye shida, akuweke katika hali nzuri. Haki nyingine ya tano, wa idha maridha. Unaona sasa, wa idha maridha, anapokuwa mgonjwa, faudhu, mtembelee haki yake. Fulani siku hizi yuko wapi? Fulani yuko ndugu yako mgonjwa, ni haki yake umtembelee, ujue hali yake, umfariji, mwambie bana, mambo ya kawaida, utapona, usiwe na wasiwasi. Unamwombea dua ndugu yako Muislamu, yeye hapo anasikia raha. Hikma nini? Ukimtembelea yeye kwanza anajisikia kwamba hii majirani zake, hii kijiji inamtambua, hii kijiji inamfeel yeye, ile imani yake inaongezeka na anasikia raha zaidi. Haoni kutengwa. Yeye hatembei, amelala, lakini watu wanakuja usiku na mchana kumtembelea yeye, bado anasikia raha. Na kila mkikuja mnamwombea dua na mnamfariji, mnampatia maneno mazuri, alkalimatu tayyiba, maneno mazuri, wanatarajia utapona, fulani pia amepona, wewe pia utapona, lakini usimshtue. Haraka watu wengine wakikuja pale wanapiga story, ambia fulani pia amekufa na hii ugonjwa, jamaa unamtia pressure sasa. Unaona, badala umwambie fulani amepona, unamwambia fulani pia jana jana amekufa na hii ugonjwa wako hii. Jamaa anakuwa katika hali mbaya zaidi. Sasa yeye badala umfariji, na haitakikani story nyingi ukimtembelea mgonjwa, kwa sababu kuna vitu Yuko pale, pengine asikia choo, pengine asikia mkojo, atikana dakika kidogo pale unakuwa kwa mgonjwa, si unafanya kikao cha story, unamtembelea, unamuuliza hali, unamfariji, unamwombea dua, unatoka, si unakaa pale. Wale wanakaa pale ni wale jamaa zake wa karibu ambao wa family ambao yeye haoni haya. Kitakojoa pengine letea chombo, pengine asikia choo, yeye choo yake ni hapo hapo ndani, wewe hujui. Kuna baadhi ya vitu anaficha yeye pale. Sasa wewe ukikuja unamsalimia, unamwambia dua, usifanye story ndefu, unatoka haraka. Pengine mgonjwa yuko na hali nzito. Kwa hivyo idha maridha fa'uduhu, kitembelea mgonjwa, mtu akiwa mgonjwa mtembelee. Na hii ni milango ndefu sana, ina fadhila yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda. Kuna kitu kinaitwa aziara, watu kutembeleana. Sheria vile napenda ziara imegawanya mara tatu. Ziaratul maridhi, hii kumtembelea mgonjwa, sheria imefanya mara tatu. Imefanya mara ngapi? Mara tatu. Kuna ziaratul ahali, familia watembeleane. Familia yako mtembelee. Uko bora miaka mbili hujaenda, funga safari uende. Usitosheke na simu, enda kalale kwake, mletee mazuri, jua watoto wake, ile familia wajuane. Na ni ibada. Mtume anasema ithnani la yanzuru Allahu ilayhim yawm al-qiyamah, watu sampuli tatu Mungu hatawaangalia. Qati'u rahim, mwenye kukata family. Unawakata familia zako, majomba zako, mababa zako, upande akina mama hata huwajui kabisa. Mama ametoka kule, lakini wale ni mahali zako wale, lazima uwatembelee, ulete ile uhusiano wa karibu. Pengine vijana wengine watoa kule kule haujui. Unaona eh? Hii yote ziaratul ahali. Kisha ziaratul aqarib, familia kutembeleana. Kisha ziaratul muslimin, kuwatembelea Waislamu kwa Waislamu. Kisha ziaratu ahli alqubur, sharia paka imeweka wale waliokufa pia msiwasahau. Angalia rahma ya Uislamu. Babako amekufa lakini useme amekufa ukakaa, unamtembelea kaburini, ile uhusiano bado inaendelea. Natakana ujue kaburi ya babu yako iko wapi, kaburi ya mamako iko wapi, kaburi ya kakako iko wapi. Unatengeza na ni sunna waonyeshe watoto wako, hii ni kaburi ya babu yenu. Hata mimi nikikufa msisahau kaburi ya babu. Unawatembelea, unawaombea dua. Unawaombea dua. Kwa sababu lengo la kuzuru makaburi ni kuombea wale maiti dua. Lakini leo sisi hatuwatembelei na familia zetu. Watu wanafunga virago wanaenda kwa mjini. Wale waliokuwa wa huko wao kwa wao watembeleane kwa sababu ni mafamili. Wewe waliokufa hapa ni mababu zako, ami yako, mjombako, babu wako, wako na haki juu yako, wanataka dua yako. Wewe hata huendi kaburi yako, hata hujui. Watu wengi wauliza kaburi ya mamako wapi? Hajui. Ni aibu. Unataka utembelee. Masaa 24 utembelee kaburi ya mamako, bora unawaombea dua. Na ziara ni ibada, kuburi ibadatu mutlaka, haina season fulani. 24 hours mtume mpaka usiku pia alikuwa anaenda kutembelea kaburi. Tembelea familia yako, tembelea makaburi yote. Hii yote sheria imegawanya ziaratul qubur mpaka waliokufa pia, ile uhusiano usikatike, ile rahma na ujamaa isikatike, uwatembelee, uombe dua. Lakini leo sisi mtu akikufa ameshakufa. Tayib, kwa hivyo ni haki ndugu yako aliyekufa umtembelee pia. Wa idha mata fattabi' janazatahu, na akikufa mtembelee janaza lake, temfuata janaza lake, haki yake. Tuseme si haki ndugu yako amekufa, unafuata ile janaza mpaka kaburini, ni katika haki yake, na unamwombea dua, ni katika haki ya Muislamu. Kwa hivyo hayo yote ni haki sita. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma ighfir li dhunubi واستر. الحمد لله ومولي نعم لا رد لما قضى وحكم الحاكم فلا يرد. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. عباد الله صلوا على نبيكم فإن الله أمركم بالصلاة عليه فقال تعالى مخبرا وأمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ورضي الله عن صحابة رسول الله أجمعين لا سيما منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر لنا عيوبنا وسدد عنا ديوننا. اللهم رغب الإيمان في قلوبنا Allahumma raghib al-iman fi qulubina. Allahumma rzuqna hubb al-ibada. Allahumma rzuqna hubb al-ibada wa ahli al-ibada ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna mustaqimina multazimina liibadatika ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqim as-salat.
الله أكبر، لا إله إلا الله، أشهد.